Wanabunge oye! Wabunge msilale, lale lale, wabunge msilale, bado mapambano, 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 bado mapambano. Githurai msilale, lale lale, Githurai msilale, bado mapambano, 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 bado mapambano. Wabunge msilale, lale lale, wabunge msilale, bado mapambano, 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 bado mapambano. Wabunge oye! Wabunge oye! Wakenya oye! Wakenya oye! Kwanza kabisa tungependa kuzungumzia mambo ambayo yametendeka nchi ya Tanzania. Wananchi watukufu wa Kenya, sisi kama wananchi wa Kenya na wa Tanzania na wa Uganda tuko kitu moja, tunatumia passport moja. Kwanza kabisa, kabla sijazungumzia mambo ya Tanzania, ningeomba East African Legislative Assembly iite mkutano, wavunje hizi boundaries, Wakenya tuingie Tanzania, tusaidie Watanzania. Wakenya oye! Wakenya oye! Wafungue mipaka vile walifungua mipaka ya passport, tunatumia same passport, tuingie Tanzania, tusaidie Tanzania. Nikirudi kwa Mama Suluhu Hassan, I'm so ashamed. Mama Suluhu Hassan, umeaibisha wamama. Umefanya nchi mzima, dunia mzima, watu watakataa kuamini uongozi wa akina mama. Mama Suluhu Hassan, kama mama, wewe ungekuwa kielelezo kama mwanzilishi rais wa Liberia Ellen Johnson Sirleaf. Wewe kama mama hatuku expect ubehave kama Yoweri Museveni. Wewe kama mama hatuku expect ubehave kama rais wetu William Ruto. Wanabunge oye! Wanabunge oye! Mama Suluhu Hassan, we are telling you, umeaibisha wamama. Na mimi kama Muislamu umeaibisha Waislamu. Mama Suluhu Hassan, watu waliamini Waislamu ni watu wa imani, watu wa amani. Umeaibisha dini ya Kiislamu, umeaibisha wamama. Wanabunge oye! Ningependa kuambia viongozi wa Tanzania, ningependa kuambia wananchi wa Tanzania, shikeni kamba, simameni. Hata kwa Biblia wanasema amani haiji ila kwa nje ya upanga. Power is not given, power is taken. I congratulate vijana wa Tanzania, ingieni street, komboeni nchi yenu. Huyu mama amewazoea sana. Honorable Tundu Lissu ako ndani na astahili kuwa ndani. Honorable John Heche amehangaishwa leo mzima, ameshikwa na karibu auliwe. Mungu tunde mara yao amemwokoa. Wananchi oye! Wananchi oye! Rais wangu William Samoei Ruto, nyinyi na Rais Yoweri Museveni, nyinyi pia uchaguzi umewafikia. Mbona msiite kikao kama cha East Africa Parliament muaddress huyu mama amekuwa goon? Wananchi oye! Ningesema Bwana William Ruto, rais wetu wa Kenya, ita mkutano na Museveni muongelee mambo ya Tanzania. Tunasikia a lot of things has happened. Nasikia vitu zimechomeka. Who will pay for that? Who will be in charge for that? Nikirudi hapa nchini Kenya, ningependa kuambia Wakenya, tafadhalini, katika kusaidia ndugu zetu wa Tanzania, endeni kwa mitandao, tangazeni kwa mitandao. Mama Suluhu Hassan, umeaibisha Waislamu, umeaibisha Waislamu. Uislamu ni dini ya imani, ni dini ya amani. Umeaibisha wamama kwa mambo ambayo yanaendelea Tanzania. Na sisi tunasema hivi, kama Wakenya pia uchaguzi wetu uko 2027. Watanzania wa Uganda uchaguzi wao uko 2026. Na kama hiyo ndio mipango, kama hiyo ndio plan, tunaomba inji zetu tatu zishikane. Vijana wa Gen Z, endeni kwa mitandao, mtengeneze East African Group, tujikomboe. Watanzania ndugu zangu, msiachilie huyu mama kuwe rais. Kama mama hatashinda kura, asikuwe rais. Na Rais William Ruto, Rais Yoweri Museveni, tunawaomba nyinyi kama viongozi wa East Africa, shikaneni mikono, Mwambie huyu mama hastahili kuwa rais. Na hawa viongozi ambao huchukua uongozi baada ya viongozi kufa huwa wanakuwa viongozi wabovu sana, kwa sababu hawakujiandaa kuwa viongozi. Chama cha CCM, Mwalimu Kambarage Nyerere aliunda chama chenye misingi, chama chenye misingi. Mwalimu Julius Nyerere aliongoza tata mmoja peke yake na akaondoka akaacha Tanzania ikiwa amani. Tulikuwa na viongozi Benjamin Mkapa, John Pombe Magufuli, tumekuwa na Ali Hassan Mwinyi, Rashid Kawawa, wote walikuwa viongozi ambao walileta amani. Tulijua nchi ya Tanzania ni nchi ya amani. Tunaaibika sana na tunaomba kitu moja kama vijana, kama wabunge wa Githurai, tunatangaza kwamba kama Mama Suluhu Hassan atashinda kura basi aapishwe, lakini kama atashinda kura, Watanzania picket, simameni kwa street mpaka aondolewe, asiapishe kuwa rais. Wanabunge oye! Wanabunge oye! Wanabunge oye! Tuimbie Watanzania wimbo moja, wimbo yao. Tuko njaa hatuwezi karanga, oe ae shagala bagala, tuko tayari kulipa gharama, tutasimama maovu ya kitawala, tutasimama maovu ya kitawala. Wanabunge oye! Wanabunge oye! Wanabunge oye! Kwanza kabisa nitaongea ajenda tatu. Ajenda ya kwanza nitaongea kuhusu Githurai. Ya pili nitaongea kuhusu siasa za Western Kenya, na ya tatu nitaongea kuhusu siasa za ODM, my former party. Kwanza kabisa ningependa kuzungumza kuhusu Githurai. Gavana Wamatangi, tunakupenda Gavana Wamatangi. Sisi kama bunge la mwananchi la Githurai hatuna shida na viongozi, tunawaheshimu, lakini tunawakosoa na kupatiana solution. Hii Githurai yetu tumefika a rainy season. Dada yetu MCA Honorable Donna, tunakuomba kupitia kwa ofisi yako na governor, mulianza kutengeneza drainage. Ona imechukua muda mwingi mpaka mvua imeanza kunyesha, ndiyo tena mmeanza kuchimbua. That thing is so inconveniencing. Wana bodaboda wanashindwa kupita na mapikipiki zao, watu wa matukutuku wanashindwa kupita. Hao watu wanategemea hapo ndio walisha familia yao. Sisi wana Githurai tumekanyaga matope. President Uhuru alituwekea cabros, mtutengenezee drainage, hatutaki kukanyaga matope na sewage. Bwana Madam MCA, kwa heshima kuu tunakuomba kama hauna watu wa kazi ya mkono wengi, kuja katika bunge la mwananchi Githurai, tutakupatia manpower na wewe nao wapee sukari warudi nayo nyumbani. Wanabunge oye! Wanabunge oye! Tungeomba vile umemaliza drainage ya pale Mayai 10, angalia drainage ya hii route yenye inapita karibu na railway, angalia pale Mount Kenya na Kisumu ndogo. MCA, tunaelekea wakati wa uchaguzi na ni wakati tunachukua mark list. Umefanya kazi nzuri, endelea kuifanya. We are praying Githurai irudi ikuwe ya maana, Githurai iheshimiwe. Tumeona Githurai imekuwa sehemu ya kuheshimiwa. We've seen good buildings. Tafadhali Madam MCA, tengeneza drainage ya Githurai. Tunashukuru kwa kazi ambayo umeifanya, lakini tunakuomba MP King'ara, Madam MCA, Gavana Wamatangi, Senator Karungo Thang'wa, tumekuona ukiwa Bondo. Wewe ni mtu wa heshima kwenda kulia baba, lakini tunaomba maendeleo hii Githurai. Saa hii wakati wa baridi, watoto ni wagonjwa, hakuna transport system nzuri, tutengeneze hii barabara. The only hospital around here ni Lang'ata, lakini barabara ya kwenda kwa hospitali hakuna.